Mkuu mama.
Mama mkuu.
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 Yes. Mama mkuu.
Mkuu mama.
Mama mkuu.
Mkuu mama.
Mama mkuu.
Mkuu mama.
Mkuu mama.
Mama mkuu.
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 Yes.
Wewe kwa nini umevaa kofia?
Samahani mama mkuu, nimeghafilika.
Ina maana umesahau masharti ya kikundi chetu? Kipe, wamesahau kabisa masharti ya kikundi, si ndio?
Hapana, ni bahati mbaya.
Sawa sawa, ila isijitokeze tena.
Sasa basi, tumekamilisha zoezi letu na mama mkuu amerudi duniani. Inabidi tuondoke. Tuondokeni.
Shamba wewe. Yaani everyday wewe ndo unanifelisha mimi. Alafu mimi nakutegemea wewe, wewe unanidondosha chini au sio? Kwa hiyo unanichukulia poa. Yaani sikia dogo. Nisikilize kwa makini, umeelewa? Bila kupambania. Sijui unanielewa? Mimi natoa jasho langu na kulisha wewe. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuniheshimu mimi kama kaka yako, kaka mkubwa. Mwisho wa picha unanifelisha. Eti oh, mara nini nimepola sawa. Nimeondoka ninakimbia hivi na hivi na hivi na hivi, ghafla kunusuru uhai wangu nini nikaliachia pochi. Oya we, oya we, oya we, ba mdogo. Mimi sio mtu wa design hiyo. Afu wewe mwanaume, unachiaje kipochi kirahisi rahisi? Ile ndindilindandanda ndu. Unachia pochi? Naongea na wewe, unachiaje pochi babu?
Nakupata blaza. Na nakuahidi sitozingua tena mdogo wako.
Vipi, unamuelewa?
Mimi simuelewi, kwani vipi?
Oa vipi hapo? Naongea na wewe vipi hapo? Chekecha basi kama vipi? Tembea. Oa dogo janja. Unapoambiwa na nini na dingilai nini chekecha, unatakiwa kuchekecha. Tembea wewe, ondoka hapo. Mama Amina wewe, ndende ule. Wasikia dogo, na kupangilia misondo. Umeelewa? Hii nakupa karata ya mwisho. Ukifeli na hii, oh, utajitegemea mwenyewe. Yaani maisha yako yote utajitegemea mwenyewe. We nini wewe? Alafu wewe dogo wewe. Kuna watu wanakushika akili, si ndio? Eh? Tembea, ondoka. Sitaki kukuona hapa. Tembea, chap.
Watakula nawe na ushauri watakupatia. Oh, oh. Binadamu wabaya, binadamu wanabadilika, binadamu wabaya, binadamu sio malaika. Yako ficha usiwe huru.
Hii kaka.
Nimetoka Uswahilini Dar es Salaam,
Alhamdulillah, nimekuona ndugu yangu.
na unanijua roho hiyo, kila hatua ni haraka, kila macho yanatazama.
Kaka, yani nimezunguka huko kote, kila nayemuuliza kwa kakangu wapi, ananiambia yule kakako mpole mpole yule anakaa pale, ndo nimefika hapa kakaangu. Habari za hapa kakaangu? Kaka, mbona unaniangalia hivyo? Yaani nimekuja mimi mdogo wako hata furaha huna. Ah, kaka.
So hivyo mdogo wangu, kinachonishangaza ni huu ujio wako, tena ni ujio wa ghafla sana. Alafu kingine nachokumbuka kwamba nilikuambia mambo yangu yakikaa sawa ndo nitakuja kukufuata. Sasa nashangaa umekuja bila taarifa yoyote yani.
Kaka, taarifa gani unaizungumzia wewe? Yaani mimi nimekuja hapa nikajua basi kakangu utakuwa na amani, utakuwa na furaha. Mimi mdogo wako kufika unaanza kuniambia masuala ya taarifa. Unataka nitoe taarifa aina gani? Yaani mimi kuja kwa ndugu yangu mpaka nitoe taarifa kweli kaka? Ah, kaka. Yaani mimi ninavyokuambia huko nilipotoka, maisha ni magumu kaka. Yaani maisha ni magumu, hayaelezeki. Yaani huko hakuna mahindi, hakuna miogo wala nini unavyoniona. Yaani na kulivyokuwa, yaani shida zilivyo taradadi. Nione miguu yangu mwenzio mpaka imetokana nili huku huku magaga mguuni. Kaka, mimi nikajua nimekuja huku utanistiri.
Hali yangu kama unavyoiona mdogo wangu ni hiki chumba kimoja, na wewe umekuja, tutaishije sasa?
Sasa kaka, iko chumba kimoja. Si tunakaa mimi na wewe. Au wewe una mdogo mwingine zaidi yangu mimi? Mimi si ndo ndugu yako? Inabidi unistiri.
Sawa, haina shida, siwezi kukutupa ndugu yangu. Karibu sana mdogo wangu, ila kuna machache nataka niongee na wewe. Sikia mdogo wangu, hili jiji letu ni dogo sana, lakini lina mambo mengi sana. Kuna watu wema na kuna watu wabaya. Na kuomba kuwa makini sana mdogo wangu.
Sawa kaka, nitalifanyia kazi, wala usijali. Chooni wa?
Kula.
Fanya mema ewe mwanadamu, ili kuijenga kesho iliyo njema. Pepo njema vya dunia siyo vyetu, tutarudi kwa Mola wetu, kwa Yalabi mlezi wetu. Tufunge sana ibada kuzifanya, thawabu kuzikusanya kwa kesho iliyo njema. Tufunge sana ibada kuzifanya, thawabu kuzikusanya kwa kesho iliyo njema.
Wewe akimaliza kuswali mwambie nifuate.
Nimetoka Uswahili ni Dar es Salaam, si mchezo, kata kona nenda mbele, mda unanijua.
Mamtu.
Abe.
Macho yanatazama vumbi, ndoto, kelele zetu, lakini tumebeba imani.
Njoo basi.
Mdomo mmoja, sauti nyingi, leo siku ni kwetu. Sikia hiyo mito inakatiza giza lote, tunasonga tunapanda, hakuna wa kutuzuia. Sikia hiyo mito, kila kona inache.
Niambie.
Safi mangu.
Ah, vipi masuala ya msosi?
Mangu. Ndo sasa hivi hapa nimetoka kubandika maharage kama unavyoniona. Maana nimeona nikinunua mkaa ila itakuwa haitoshi. Kwa hiyo ikabidi niende tu nikatafute kuni, nibandike maharage kwenye kuni pale. Ila sio muda mrefu yanaiva. Sasa hivi unakula ugali sana mangu.
Ah, unajua nini? Ndio maana nakupenda. Kwa sababu ni mkarimu, ni mwanamke ambaye unajua kumtengeneza mwanaume awe na uvumilivu. Unajua wewe ndo chaguo langu mimi. Wewe ndo kila kitu. Wewe ndo maisha yangu. Wewe ndo unajua wapi tumetoka na wapi tunakwenda. Na wewe ndo una uwezo wa kunitengeneza mimi nikawa mzuri au mbaya. Ah, mke wangu.
Be.
Basi kikiiva utaniita. Acha mimi niende ndani, si ndio?
Sawa wangu, sasa hivi tu. Sasa hivi sio muda mambo yanakuwa sawa.
Ndio maana nakupenda wewe.
Mama natamka na mama.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Hivi wewe una swali unataka uende wapi? Au ulisikia peponi waende watu wafupi kama wewe? Eti unajikuta nani? Au unadhani mtu anayeswali akifa ozi? Hapana, watu wote tutakufa na tutaoza. Au mwenzetu unajikuta malaika? Sasa basi, mama anakuita na sijui anakuitia nini. Nenda kamsikilize.
Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Mama. Mama.
Ayo kelele huko wewe, nakuja. Hivyo nilikwambia nini kuhusu nyumba yangu?
Lakini mama, kwa Uislamu sisi watoto wa kike tunatakiwa kuswalia nyumbani.
Kelele huko. Watoto wa kike tu wanaswalia. Nimeshakwambia nyumba yangu masharti yake ndio hayo. Awe nani hata aje mtu aina gani kwenye nyumba yangu mimi. Mambo yote huko kwao, sio hapa. Nyumba yangu sitaki mtu aswali. Umenielewa? Wewe unajua nimejengaje hii nyumba? Au unajua na zindiko gani? Sitaki mtu aswali. Unanielewa? Watu wa kike tunaswali nyumbani, kuswali nyumbani hiyo vipi? Sitaki mtu aswali. Wewe unaswali msikitini, wewe unaswali nyumbani, sitaki. Umenielewa eh? Unaswali ili iweje?
Lakini mama, mimi nitaswalia wapi wakati hapa ndipo nyumbani?
Hivi unaelewa ninachokiongea? Nazi haishindani na jiwe. Sio, unanielewa? Sasa endelea kunipanda kichwani, nitakutoa kwenye hesabu ya watoto wangu. Huwa sina masiala na maamuzi yangu. Nadhani unanijua, mimi ni mama yako na wewe ni damu yangu, nimekuzaa mwenye wima. Usitaki kuniendesha na nyumba yangu. Nimemaliza. Siku nyingine nikukute pale sembleni una swali, nitakuonyesha upande wangu wa pili. Kama na rangi ya njano ya blue. Kwenda huko.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Awe koma wewe, unaenda huko. Mbavu mmoja, ni rangi la wewe.
Abi. We Abi. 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 Abi, una tatizo gani mwanangu?
Mama, tumbo.
Abi. Abi.
Baba Abi. Baba Abi.
Wewe tatizo nini?
Baba, tumbo.
Sasa mtoto anaumwa na tumbo unashindwa kuniambia? Hebu wacha nipeleke hospitali wewe. Njoo. Sasa sikiliza. Funga milango wote.
Tabasamu langu la usoni limeficha mengi, maumivu tele moyoni.
Abi.
Kusema ndo siwezi, natafuta utetezi,
Abi mwanangu. Abi.
msaada sioni, lanidondoka chozi, sijui wapi mwishoni. Oh, utazani watu kiwaona kwa upole waliojiweshea, yani watacheka nawe, watakula nawe na ushauri watakupatia. Oh, oh, binadamu wabaya, binadamu wanabadilika, binadamu wabaya, binadamu sio malaika, yako ficha usiwe
Baba Abi. Baba Abi. Baba Abi, mwanangu Abi.
yako ficha usiwe
Abi. Abi mwanangu. Abi mwanangu. Abi mwanangu.
Nimetoka Uswahilini Dar es Salaam, si mchezo.
Fanya tena, fanya ima, ngongongongongongongongo. Sijali siasilani, ngongongongongongongongo. Kanichagua michuma, kaniweka mimi ndani, ngongongongongongongo. Roho zao zinauma, ufai una thamani. Kwanza sijasikia nimeudugwa.
Udugu.
Ni roho yangu pa. Mimi sitaki udugu wa mijini kuchekea, nataka udugu vitendo kutendeana.
Kumbe vipi?
Ngoja nikae chini kwanza.
Wacha.
Tuambie udugu na mpya gani tena?
Hapa mpya zimejaa ko, zipo tele, nipo lelele kama pishi la mchele.
Haya udugu, hii ndo asubuhi na jogoo kashawika. Haya tupashe habari.
Hapa na habari ya moto, ila inafurahisha, inastusha na kusikitisha. Udugu, tamaa mbaya nyie. Mtu kaona mambo yake yamemwendea alijojo, yamemwendea kombo kama jina langu, anaamua sasa kufanya vibweka, mara afanye hichi ili apate mali. Ili kweli jamani, hiyo ipo sawa?
Sasa unamaanisha nini?
Ule msiba wa mtoto Abi mimi naujua very well, naujua fika. Na aliyehusika katika kile kifo ni baba yake.
Wewe.
Wewe naye msikilize bwana mwenzio, afu anaongeaga kweli ujue.
We haya.
Nimeona na nimesikia kila kitu.
Nimetoka Uswahilini Dar es Salaam, si mchezo. Kata kona nenda mbele, mda unanijua roho hiyo. Kila hatua ni
Oya, ishakwambiaga.
Usitie simanzi. Ukiona mwanaume mwenzako hutakiwi kutia simanzi. Hutakiwi kuwa mnyonge. Hutakiwi kuwa mwanaume ba mdogo. Nini unafeli sasa? Sikiliza kwa makini. Wewe ni familia. Wewe kama familia nini? Usije ukachukulia blaza sometimes nini ile anapiga mundende, si unajua? Ukanichukulia mia hizi. Oya, mimi ukileta mia yucho mimi nakuua. Mimi nakufanyia tukio kweli. Alafu mimi katika maisha yangu walisia, mimi niko tayari kufanya lolote katika hii dunia ili mradi niwe tajiri. Yaani nitafanya chochote kile ili mradi nini nifanikiwe. Mdogo wangu, mwanaume anaishi kama mwanaume, alafu mwanamke anaishi kama mwanamke. Ndio maana sisi umepewa ile dude. Ile dude inamaanisha ukakamavu. Umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa upambane mdogo wangu, acha maisha ya kuigaiga washenzi washenzi tu hawaeleweki. Watu wanakuja kupa maneno ya kike kike, unaona unashikilia, unaona unafeli. Nisikilize mimi. Mimi ndio nimekutoa huko ulikotoka, nimekuleta town. Take care. Kuwa serious. Believe me. Tunaondoka. Sema perfect.
Perfect. Oh blaza. Mimi nimekuelewa sana blaza yangu. Sema kutoka na mazingira leo kuna muda nawaza naona gada. Kama nitaisha hivi ujue nikisema niingie kwenye mazingira hayo. Ila mpaka hapo nishajua blaza unamaanisha nini. Mimi nimekuelewa blaza. Alafu mimi nitazingatia ile ile unachotaka. Poa. Mimi ndo mdogo Chilido. Najua mwenyewe unaelewa blaza.
Ya kweli hayo.
Na ndio hivyo ilivyokuwa. Yaani mtu hana hata huruma na mkate tu kadogo dogo, yani anafanya mambo ajabu ajabu kisa tamaa ya mali tu. Zipo.
Nimetoka Uswahilini Dar es Salaam, si mchezo, kata kona nenda mbele, mda unanijua roho hiyo. Kila hatua ni haraka, kila macho yanatazama, vumbi yoto kelele zetu, lakini tumebeba imani. Mikono juu, usiogope, kama moto tunaunga, mdomo mmoja, sauti nyingi, leo siku ni kwetu. Sikia hiyo mito inakatiza giza lote, tunasonga tunapanda, hakuna wa kutuzuia. Sikia hiyo mito, kila kona inacheza kama mto wa hasira, tunavunja ukimya.